Kwa mujibu wa katiba, katiba yetu inaruhusu mtu kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa hiyo hiyo ni ishara namba moja kwamba kumbe watu wenye haki ni wengi. Lakini ni jimbo la mjini, watu wenye uwezo wa kupiga fomu ni wengi, na watu wanachama CCM wenye sifa pia wapo wengi. Kwa hiyo kujitokeza kwa wingi ni ishara ya chama kuwa hai. Na siamini kwamba kuna jimbo lenye mgombea mmoja ni ishara njema kwa Chama cha Mapinduzi, sio ishara njema. Yaani Chama cha Mapinduzi lazima kifurahie watu wengi kujitokeza kugombea, kwamba wana hakiba ya makada wa kutosha. Ikitokea Kanyasu hayupo, wana makada wengine zaidi ya 30. Actually mimi ningetamani wafike 50. Afu kwenye 50 apatikane Kanyasu peke yake. Hiyo ndio ingekuwa vizuri sana. Na jambo hili sio la kuombea lisitokee, la kuombea litokee, waje wengi zaidi, ili kusudi atakapotokea mmoja awe ni cream ya wale waliopatikana.
Kilichonisukuma kuendelea na kuchukua fomu kugombea ni kweli kwamba nimefanya kazi kubwa sana kuibadilisha Geita. Geita hii ambayo nilikuta ni mji ilikuwa na miundombinu hafifu sana. Leo Geita kila mtu anatamani kugombea. Mwaka 2015 hakuna aliyetamani kuchukua fomu hapa. Hata wengine waliogombea sasa walichukua fomu na wakazirudisha kwa kuogopa upinzani. Lakini nimepambana, nimeibadilisha Geita. Ninafahamu safari kubwa hii niliyoifanya, yako mambo ambayo sijayafanya ambayo natamani kuendelea nayo, ikiwa ni pamoja na miundombinu, kurekebisha huduma za maji, kuhakikisha kwamba naendelea kuboresha elimu. Nimelitoa jimbo hili kwenye elimu chini kabisa. Tulikuwa na dropout ya 52% kwenye jimbo, sasa tuna dropout ya 2%. Kwa hiyo tumepambana kwa kiasi kikubwa na tumefanya vizuri. Kwa imani yangu ni kwamba kazi ambazo nilikuwa naendelea kuzifanya na ambazo nimeacha zinaendelea, nitapata ridhaa ya kuendelea kuzifanya ziweze kukamilika kwa manufaa ya wananchi wa Geita.